What's up, what's up guys, your favorite boy Mxafi Classic. It's another day, another banger. Au sio bana, tuseme mambo Mungu anasaidia. Ukishasikia sauti unajua wenye mji wamevamia. It's another day and we are doing something different. Leo sio makofi. We are doing something different, kitu moto sana bana, au sio? So if it's your first time here, kindly consider subscribing. Support your boy manze, usitoke hapo kama huja subscribe. Yeah, let's see how it goes. So haya mtazamaji, kama unavyoona, hakika tumeweza kufika hii mtaa maeneo. Tunakuwa tunawatafuta tu wananchi ambao wanakuwa wanafanya vitu za ovyo ovyo kabisa, wale washenzi washenzi wapumbavu tuweze kuwaanika. Mi kama ripota wa serikali nahakikisha mambo ninayaweka wazi, hakuna cha nini ama nini. Ripota wa serikali nipo live live kabisa bila chenga, na kama unavyoona pale kuna wananchi wanapiga picha. Ndio ningependa niweze kuongea na watu tuone ni aje wanasema nini. Wanakuwa tu wanafanya vitu za ovyo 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 kabisa bana. So ndo tunataka tuongee na wao ndo tujue inakuaje bana. Washenzi washenzi tu wanakuwa wanaisumbua serikali, anafanya tu vitu za ovyo ovyo, hawaiheshimu serikali. Tunataka tufikishe hii habari. Ripota nipo live kabisa kuhakikisha ripoti yote imeweza kufika maeneo. Tupo live, tupo live, tupo live kabisa. Kiongozi, niaje bana? Yeah. Tupo tu tunachukua tu ripoti tu mambo na uchumi. Unasemaje tukuje tuongee kidogo? Uko sawa? Aha, kama unavyowaona bwana mkubwa ni aje? Ko fresh?
Ah, salama. Ah, niko sawa.
Mi naitwa Msafi hapo Classic, nachukua ripoti kidogo tu hapa tu mambo na uchumi, tuweze kujua mambo inaendaje. So bwana mkubwa wewe unaitwa nani?
Mm. Jina langu naitwa Wakublinge.
Wakublinge.
Mm.
Jina ngumu hilo bana. Jina ingine sio ngumu hiyo.
Sio sio ngumu.
Mi sasa ni ripota, nachukua taarifa tu, ripoti ya habari venye tu mtaa kunaendelea. So we mambo na uchumi kidogo unaizungumziaje?
Mimi mimi nikiangalia bana mambo sio poa.
Mambo haiko vizuri kama ulivyosikia kiongozi anasema mambo, hakika mambo sio mbaya sana.
Haiko vizuri.
So ukikombea saa hii uchumi venye imekuwa na venye ilikuwa before unasemaje?
Hapo siwezi nikakupea jibu sahihi.
Like kama wewe si ni mwanabiashara, naona unafanya biashara hapa, si ndio? So ukikombea sasa hivi venye ulikuwa unabuy vitu na kitambo na saa hii kuna tofauti?
Tofauti huyu. Tofauti.
So tofauti iko. So biashara inakuwa inaleta manufaa kidogo, faida ile ama kidogo imeshuka chini?
Yaani siku hizi nikiangalia faida niseme kama siku hizi imeshuka, kitambo ilikuwa sio mbaya.
So unaweza nikamatia hii bike kidogo inanisumbua hapa tu, nishikie tu hapa tu. Shikia tu ripota hapa tuweze kujipanga. So kama ulivyosikia bwana mkubwa anasema mambo sio vizuri, mambo haiko fresh kabisa. So hapo serikali iweze kuangalia hii ripoti unaiweka live pale, serikali inaweza kuona, inajua ni aje. Kama unavyoona bwana mkubwa yupo na begi hapo. Hapa tulipopatana sijui ametoka kwa mganga. Hii begi umetoka kwa mganga ama umetoka na wapi? Hii bag.
Hii nikitazama siwezi nikajua ni iko aje.
Bwana mkubwa ameweza kudhibitisha anashiriki mambo ya kishirikina, kama ametoka kwa mganga mganga. So wewe ni kama unakuwa tu unafanya mambo na uganga uganga hivi ama vipi?
Mimi bado sijawahi.
Wewe hujawahi shiriki kwa mganga?
Ah, sijawahi.
Unajua hivi waganga wanakuwa na tabia zingine za ovyo ovyo kabisa. Ati unaona mganga anaitisha kuku mzima hivi kweli?
Kumzima.
Anapeleka kuku mzima wapi mganga?
Hata na mimi sijajua, nasikianga hivyo. Sijajua kama nasikia kuna waganga wengi, lakini kama sijaona hata mganga mmoja.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa ameweza kudhibitisha ni anashiriki ka uchawi uchawi ka mganga. Na wewe hivi upo na familia kwanza? Upo na mke?
Ah ah. Bado bado.
Na girlfriend hivi?
Mimi bado mambo ya kuoa bado sijaoa.
Sasa na girlfriend hivi, acha kuoa sasa, girlfriend upo na girlfriend yule?
Girlfriend.
Hapo najua hapo siwezi nikakuelezea yote.
Bwana mkubwa kama ulivyosikia amethibitisha, anasema yeye mambo na wanawake hapendangi, ni kama yupo kwa ile LGBTQ anafanya mambo na wanawake, ama wewe unapenda hii side nyingine hii?
Sasa najua
Itakuwaje una mwanamke bana?
kabla uchukue mwanamke vinatakiwa ujiandae. Sasa siku hizi maisha bado sijajiandaa.
Sasa utajiandaa vipi ili hali naona unafanya biashara kidogo, upo na hela, tatizo sasa inabakisha nini ingine?
Sina hela, sijatimiza kiwango nataka.
Hela. Hizi hela haziwezi tosha, ni ile tu iko tu matumizi tu kidogo unatumia hivyo, najipanga.
Sasa tuseme na hiyo matumizi bado sijafikisha na hiyo matumizi. Na hiyo matumizi ukisema matumizi unaweza kufikisha ukaona hii nimepata hii inaweza katosha kwa namna hii ya vitu nataka nifanye.
Sasa na hivi hapa tumepatana, ulikuwa shughuli gani hapa hivi? Hii mtaa.
Hapa sinaona mimi nilikuwa nimepumzika nikaona kwanza nilikuwa nimezunguka zunguka. Kana bora kwanza nitulie, nitulize kidogo.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa ameweza kudhibitisha, alikuwa anafikiria, ameona watu wametulia tulia hapa kama unavyoona. Nadhani labda kutakuwa tuna kamsiba, uipo tuna zile nyimbo tu za msibani, tuna kamchele hivi kadogo hivi. Ulikuwa unadhani kuna nini kamlo hivi hapa hivi mtaa hii maeneo tumepatana hii.
Hapana.
Sasa we kama nini, unajua kidogo unakuwa ni kama unaikosea serikali we. Sasa we unakaa tu huna mke, hujaoa na kwanza una sasa hiyo imekaaje hivi?
Sasa najua mambo ya kuoa
Huoni kama unakuwa unaikosea serikali kabisa yani?
sikuikosea. Sababu ni
Maana serikali yenyewe inataka upate mke muweze kuzaa hata sasa nini tax, yani muweze kutoa ushuru kwa wingi tujenge taifa. We unajua unaishi tu kiasara hasara tu hivi yani.
sio kiasara hasara. Si unajua ni mambo yananipeleka vibaya.
Mambo sasa mambo magani tena?
Sasa ukiangalia mambo angekuwa anipeleke vibaya, nilikuwa nimeshamchukua kitambo.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa amesema yeye haoi hata kwa dawa, na yeye haiogopi serikali kabisa, hata wakiweza kukuja yupo vizuri, anazipiga freshi kabisa hivi. Sasa we tu yani upo tu yani, sasa mambo ya wanawake hutaki kabisa hayo, tumalize.
Tuseme maisha kikubali, hapo naweza nikamchukua bana. Sinaona mimi niko najiandaa. Ipo siku ni naweza nikamchukua.
Safi basi, acha tumalizie hapo. Mtazamaji, zidi kupata burudani hapo. Ni ripota wa serikali, nipo live kabisa bila chenga, simwogopi yote, siogopi chochote, na kuletea taarifa zote mahali ulipo. Yeah, bye bye. Oh.